Jeshi la Marekani limesema linasitisha vitengo vyake vya anga katika kupata mafunzo zaidi. Hatua hiyo inajiri baada ya helikopta mbili kugongana huko Alaska mapema wiki hii na kuwaua wanajeshi watatu na kumjeruhi wanne. Mwezi Machi, wanajeshi 9 waliuawa huko Kentucky wakati helikopta mbili kwa ajili ya uokoaji katika masuala ya matibabu zilipogongana wakati wa mazoezi ya usiku. Jeshi la Marekani siku ya Ijumaa lilisema linasitisha vitengo vyake vya anga mpaka watakapopata mafunzo zaidi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sauti ya Amerika VOA, ndege zote za jeshi zimesimamishwa isipokuwa kwa zile ambazo zitashiriki katika operesheni muhimu, jeshi lilisema katika taarifa. Hatua hiyo inajiri baada ya helikopta mbili kugongana huko Alaska mapema wiki hii na kuwaua wanajeshi watatu na kumjeruhi wanne. Mwezi Machi, wanajeshi 9 waliuawa huko Kentucky wakati helikopta mbili kwa ajili ya uokoaji katika masuala ya matibabu aina ya Black Hawk zilipogongana wakati wa mazoezi ya usiku. Shirika la habari la Associated Press pia limeripoti kuwa mafunzo yote yatafanyika katika kipindi cha mwezi wa Mei. Mkuu wa majeshi James McConville amesema usalama wa wanaanga ni kipaumbele. Anasema usalama wa wanaanga wetu ni kipaumbele chetu cha juu na kusitisha hili ni hatua muhimu ya kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana kuzuia ajali na kuwalinda wanajeshi wetu. Hatua hii inakuja katika kipindi ambacho nchi hiyo inaendelea na mazoezi ya jeshi hasa upande wa anga ili kujiimarisha zaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanajeshi wa Marekani wanakuwa wazuri zaidi katika masuala ya anga. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio yanayotokea huko nchini Marekani. Ndege za gongana katika anga wakati wa mazoezi, na hivyo hali hii imesababisha kusitishwa kwa mazoezi yanayoendelea huko nchini Marekani hadi mnamo mwezi wa Mei. Naitwa Adamu Hussein, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia ili tukuhabarishe yanayojiri katika ulimwengu.